Tunahitaji kumuonesha Mufti kwamba tumejitambua. Sisi ni timu nzima, mimi mwenyekiti wangu, lakini tukiongozwa na kamanda mpya, katibu wetu wa mkoa.
Tunakadiria kuwa na ghorofa hata 10, na makadirio hayo ni kama bilioni 8.
Nioneni ni mwenzenu. Katika jumla ya wanakamati na mimi niingize.
Tunaendelea vizuri na ujenzi, hakuna matatizo.
Na sisi kama mkoa ni jukumu letu kufika maeneo kama haya.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Harith Uthman ibn Nkussa ibn Sanda ibn Nahato ibn Mriva al-Bolisi, na hapa ninapozungumza nipo katikati ya mji wa Singida. Bismillah, masha Allah. Hapa kulia yupo katibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Singida, Alhaj Sheikh Abdullah Mas'ud al-Mukarram, na hapa kushoto amezungukwa na jeshi hili, jeshi la hatari, jeshi adhim, jeshi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini jeshi la Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubair bin Ali ibn Mbwana. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na kwa msisitizo wa Katibu Mkuu BAKWATA, nimefika hapa msikiti wa Kati. Msikiti wa Kati Singida. Nimefika kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, pamoja na zoezi la uchaguzi, lakini kuonyesha mambo makubwa yanayofanywa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Huyu hapa Al-Allama As-Sayyid Al-Fadhil Al-Fakhama, huyu hapa si mwingine ni shekhe wa wilaya ya Singida mjini, ni Shekhe Isa ibn Ramadan, Shekhe Isa ibn Sheikh Ramadan ibn Sheikh Simba Al-Mukarram wal-Mufaddal wal-Mahbub. Huyu hapa kipenzi cha Waislamu wa wilaya hii ya Singida mjini na mwenye jiji lake hili la Singida. Huyu hapa akiwa anasimamia mradi mkubwa na adhimu unaoona hapa ni mradi wa msikiti mkubwa uliopo katikati ya mji huu wa Singida. Naam, msikiti mama. Na huyu hapa ni shekhe wa wilaya ya Singida, lakini ni mwenyekiti kwa msisitizo wa mashehe wote wa wilaya 169 za nchi yetu hii adhimu ya Tanzania. Wala fakhra, au sio? Na wala hakuna ufahari wowote. Mambo haya anapendekeza Mwenyezi Mungu. Alafu huyu uchaguzi na uteuzi wake ulifanyikia kwa Mdolwa, nyumbani kwa Mheshimiwa Mufti, kwenye msikiti wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir ibn Ali ibn Mbwana na katibu wake akiwa shekhe wa wilaya ya Tabora mjini. Shekhe, wewe bila shaka umeamua kuweka alama kubwa, na koti lake linaamini tu, linaonyesha wazi kwamba yuko sawa. Na huyu pia ni shekhe wa Tariqatul Qadiriya. Huku kushoto na kulia waliokaa hapa sio watu wa mchezo. Unapaswa kuelewa hivyo, waliokaa hapa sio watu wa mchezo. Na kabla sijamwachia, naomba niseme moja kwa moja kuwaambia watu wawili hawa muhimu hapa Tanzania. Wa kwanza ni kiongozi wetu Dr. Abubakar Zubeir bin Ali ibn Mbwana, lakini nimwambie katibu mkuu wa BAKWATA, na watatu ni mwenyekiti wa halmashauri kuu, kwamba nimeona mimi Harith Uthmani Nkussa Sanda na Hato Mriva, nimeona msikiti ambao nilikuwa nauona unakwenda msikiti ule sasa nimeona huge project, mradi mkubwa kabisa. Sina la kusema, ni kuachie shekhe wa wilaya lolote lile ambalo unataka kuanza kabla ya kuwapa wanaosimamia swala hili ambao ni imamu na katibu wa jambo hili, bila kusahau hapa mwangalizi mkuu wa miradi yote ya mkoa ikiwa ni pamoja na huyu hapa ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Singida, naam, Sheikh Abdullah ibn Mas'ud amekuja hapa na baraka zote za mashekhe na mawalii wote. Sheikh Isa, hivi nasema hivi, sema lile ambalo unalotaka kuanza nalo, sikwambii usema kuhusu msikiti au lolote, lile ambalo unataka kuanza nalo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, naomba niseme machache. Leo tumeamkia na kazi kubwa ya kusimamia chaguzi zetu mbili za Juvikiba na Juwakita. Asubuhi tumesimama imara na katibu wetu wa mkoa, tumeenda kuona namna chaguzi zinavyokwenda. Lakini leo hii mchana huu baada ya dhuhuri tumepokea ugeni wa mwandishi wetu, wa mheshimiwa wetu, dokta wetu Sheikh Abubakar Ali Zuberi kuja kujua maendeleo ya ujenzi unayejengwa Singida mjini, msikiti mama, msikiti ambao ndo chanzo cha Waislamu mkoa wa Singida.
Chanzo cha Waislamu mkoa wa Hebu fafanua kidogo, msikiti mama kwa nini?
Singida. Msikiti mama ni kwamba msikiti wa kwanza kujengwa Singida hii ni msikiti huu wa kati. Singida mwanzo wa kuswali Ijumaa, Singida nzima kulikuwa watu walikuwa wanaswali msikiti huu.
Naomba usogee hapa ili useme vizuri, maana naona kama una yani Singida mjini, Singida mkoa huu, Msikiti wa mwanzo Ijumaa imeswaliwa hapa Maana yake hapa tupo kwenye shina Naam,
Naam. Naam. hapa. la shina la Waislamu au la Kiislamu
mkoa huu na ndio msikiti mkuu wa wilaya ndio huu.
ndio msikiti
Kwa hiyo wewe ni mwenyeji hapa tuseme.
Mwenyeji kabisa.
Naam. Kwa ndugu wapendwa, hivi nikuulize, yani ni nini ulichoamua mpaka ukaona ufanye hii hapa tu, sijui ni balaa au nini?
Hapana. Haya ni maendeleo. Sisi wazee wetu, mashehe zetu waliupambania msikiti huu wakati mpaka kufikia kwetu sisi, na sisi tukataka kuonesha chini ya mheshimiwa wetu, mlezi wetu, dokta wetu Sheikh Abubakari Bin Zuberi.
bin Zuberi. Naam.
Amesema tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Haiwezekani sisi tuliyejitambua, tuliyeacha mazoea, tukaacha gofu tulioachiwa nalo na wazee wetu.
Video hii itafika kwa mashehe wa wilaya 169 Na mashehe wa mikoa wote 26 Na makatibu wote wa wilaya 169 Na makatibu wa mikoa wote 26.
Naam. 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 Naam.
Yaani ina maana umeamua wewe kwa sababu ni mwenyekiti basi uwe na msikiti mkubwa unaofanana na mwenye. Naam.
Tunahitaji kumuonesha mufti kwamba tumejitambua. Sisi ni timu nzima, mimi mwenyekiti wangu, lakini tukiongozwa na kamanda mpya, katibu wetu wa mkoa.
Kabla sijawaachia watu wako, hebu waeleze hawa timu yako, hebu hii wewe unaisifu vipi timu yako hii?
hawa, hii ndio timu Yaani timu yangu Hii timu yangu inaongozwa na Imamu Mardad, ndio imamu mkongwe.
kabambe hii. Naam.
Yuko safi, anavaa vizuri, ananifurahisha, yuko vizuri, ndio msikiti, ndio imamu wetu.
Na pale kuna suti kali pale.
Suti ni ya katibu, ndio katibu mtendaji anayetusimamia msikiti huu mpaka ukafika hapa.
Atakayeshughulika kusimamia ile ghorofa ile.
Anayefuata ni mzee mmoja tata sana, mweka hazina.
Naam.
Tena leo mimi nashangaa akasikia ugeni kavaa kanzu, havagi kanzu huyu. Anavaa overall kwa ajili ya kutunza hela.
Ana nuru, anaonekana.
Alhamdulillah, yuko imara mno. Mwenyezi Mungu abariki sana.
Anayefuata pale
anayefuata ni imamu msaidizi wa imamu wetu wa msikiti mkuu.
Naam.
Anayefuata ndio wazee, ndio wasimamizi wa asi wa kuanza kujenga na kubadilisha msikiti. Msikiti huu sisi tumebadilisha, hii ni mara ya pili. Hii ni mara ya pili.
Naam, naam, naam.
Hawa wazee walikuwa wanaitwa tulianzisha darasa linaitwa Shababu. Hawa wazee walianzisha Wakati huo Tukaanzisha, tukaubomoa msikiti huu, tukaleta vurugu hali ya juu, lakini baada ya kuutengeneza ukakaa vizuri, mambo yakawa mazuri.
wakati huo. mashababi hawa. Anayefuata kule,
anayefuata ndio hao wazee na wasibu watatu hawa, ndio shababu.
Yani wao unaita shababu wewe.
ambao ndio Ndio hao sisi tunaita shababu, wala tueti wazee, japokuwa wameanza kwenda kwenye uzee.
Akili zao ziko za vijana kabisa,
ziko vizuri, kwa sababu hawa ndio waliobomoa, hawa ndio walioamua msikiti wote uende chini, wakaamua tujenge huu msikiti.
Upande wa kushoto kuna kanzu nyeupe.
Maskari wetu. Huyu ni shekhe mngambatana wangu, lakini hawa ndio maskari, ndio mlinzi wa shekhe wa imamu wa msikiti huu.
Ana kanzu nyeupe na bila shaka roho yake ni nyeupe Naam, mimi wewe nisingependa ufanye jambo lolote.
kabisa, nyeupe. Amina.
Hebu tumia muda huu basi kuwaombea dua hawa, alafu hawa wazee watendaji, sehemu inayofuata tunakuwa ndani.
Mimi napenda niombe, wa kwanza kumwombea ni mufti wetu Yeye ndo aliotufikisha hapa.
wa Tanzania. Naam.
Yeye ndo mujaddidul asr.
Tayyib.
Yeye ndo aliotuambia sisi tubadilike, tujitambue, tubadilike, tuache mazoea.
Sisi wilayani tumebadilika na wenzetu wa msikiti wa Kati tulikaa nao wamebadilika, wamebadilika, sio kubadilika tu, msikiti huu anataka kupeleka ghorofa 3 au 5 Mungu akijalia, sababu tuko kwenye mazingira ya mji, katikati ya mji, ndio maana unaitwa msikiti wa Kati.
juu, Ndio jina lake hilo.
Hakuna eneo la kuutanua msikiti zaidi ya kuutanua kwenda juu.
Naam.
Ofisi kila kitu zitakaa juu, ndio maana yake. Sasa kwa heshima kubwa, sipendi nimalize mazungumzo haya, niombe dua hii aiongoze Sheikh Abdallah, alafu baada ya kuiongoza yeye tutawaombea na wenzetu hawa watu. Sheikh Abdallah, omba dua. Sheikh Abdallah, weka Fatiha.
Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim.
Iyyaka na'budu wa nasta'in.
Siratal ladzina
Siratal ladzina an'amta alayhim.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Maulana sallallahu alaihi wasallam. Salatan tunajina biha min ahwali yawmil qiyamati ya Rabbil Alamin. Allahumma inna nasta'diruka wa nastahfidhuka wa diyanana wa anfusana wa ahlana wa amwalana wa auladana wa kulla shay'in a'taytana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafik wa amanika wa jiwarika wa iyadhika min kulli shaytanin marid wa jabarin anid wa dhil aini wa dhil baghi wa dhi sharri dhi sharri wa dhi sharri dhi sharri wa dhi sharri dhi sharri innaka ala kulli shay'in qadir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Ndugu zangu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia tuko hapa ndani ya jengo letu la msikiti wa Kati. Nimepokea ugeni kutoka ofisi ya wilaya kiongozwa na katibu wetu wa mkoa. Wamekuja kututembelea katika jengo letu kuona maendeleo ya ujenzi na taarifa nzima ya ujenzi wetu wa msikiti wa Kati. Mimi kama imamu na kiongozi wa msikiti huu namshukuru sana shekhe wetu wa wilaya kutuletea ugeni kuja kuangalia maendeleo ya msikiti wetu. Na ugeni huu unaongozwa na mwandishi wa mufti wetu wa Tanzania Shekhe Harthi Athmani. Ndugu zangu, tunaendelea vizuri na ujenzi, hakuna matatizo. Tunafanya taarifa mbalimbali kutoka katika maeneo ya mji wetu wa Singida na nje ya Singida ili tuweze kukamilisha ujenzi huu. Kwa kweli nimshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Tangu tumeanza tumevunja jengo, tumepita tabaka mbalimbali, lakini ufikia hapa tuko kwenye gorofa ya kwanza. Ujenzi unaendelea vizuri. Sasa mimi si mwelezaji mzuri wa jengo namna linavyokwenda, yupo katibu wangu hapa ataendelea kueleza, nimwachie nafasi ili aeleze msafara huu kwamba tuko kwenye hatua gani na changamoto gani ambazo tunazo. Insha Allah Mwenyezi Mungu atubariki. Nimwachie kijana aendelee na maelezo inshallah. Wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Endelea.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa baad. Ndugu zanguni, kabla sijasema lolote, basi niombe kutambulisha kwanza kamati yote ya msikiti. Kuliani kwangu hapa ndo imamu aliotoka kuzungumza muda si mrefu, lakini pia vile upande unaofuatia tunaye naibu imamu, yuko muhasibu pale, yuko mjumbe wa msikiti na mjumbe wa msikiti pia vile, na hao wote ni wajumbe wa msikiti. Na hii kazi kama mnavyoona imesimamiwa na watu imara, ndio maana tumefikia hatua hii. Ujenzi huu umeanza tangu mwaka jana. Tangu mwaka jana tumevunja jengo hili mwaka jana mwezi wa 6. Baada ya kulivunja, basi harakati za kuanza kujenga msikiti huu Kama mnavyouona kwa kweli unaenda vizuri ndani ya hata mwaka, ndo mwaka umeisha sasa hivi mnavyouona. Na bahati nzuri msingi wake tulioutengeneza ni msingi imara ambaye unaweza kujenga ghorofa 10. Lakini makadirio yetu kwa nguvu zetu na hali zetu tulivyojipima kama wanakamati na watu wa Singida, angalau tupate ghorofa 3. Ndo lengo letu kuu. Ndo tuanze kuswali hapa tayari chini na ghorofa ya kwanza ile tayari. Sasa hivi kinachofuatia basi ghorofa ya pili tukamilishe, tuweke slabu. Baada ya kuweka slabu, basi akina mama watakuwa wanasalia kule juu, lakini ghorofa ya tatu kule ndo tutakuwa na maofisi ya msikiti ya kina mama, kina vijana, na ofisi ya katibu, ofisi ya imamu, tutakuwa kule juu. Na bahati nzuri msikiti huu ni wa kisasa, una lifti, tumeweka lifti moja kwa moja. Kwa hiyo imamu hatapata tabu kupanda kwenda ghorofani. Hata katibu wetu wa mkoa akija na shekhe wetu wa wilaya mkija, mtakuwa mtatukuta kule, hamtakuwa na shida yoyote ya kupanda. Tutakuwa na zile slabu za kupanda kwa watu wenye mahitaji maalum na ngazi kama kawaida, lakini kubwa zaidi lifti ile inabeba mtu aina yeyote wenye mahitaji maalumu na watu ambaye wanaona leo ni swalie ghorofa ya kama mzee mgeni wetu anaweza kupanda kule juu inshallah. Sasa kwa uchache ni kwamba msikiti wetu tangu tumeanza basi tuna makadirio kufika mpaka kumalizika, tunataraji ziwe zimetumika walau bilioni 2, na bahati nzuri tutakuwa tuna sehemu ile ya maduka na juu yake tunataraji angalau madrasa ziwepo. Baada ya kubomoa zile baada ya kubomoa darasa zile, tutajenga chini uchumi, maana uchumi ndio unaohitajika la kwanza. Tutajenga ghorofa juu tutaweka madrasa. Kwa hiyo msingi wa msikiti ni kuwa na madrasa, hatuwezi tukaacha madrasa, na ni imara kwa kweli. Jengo letu nguzo zake mkiziona kwa kweli inaonekana ni imara kweli kweli. Hata mwandishi wewe ukipita utakubaliana na hiyo bei kwamba gharama iliyotumika ni kubwa na nondo zilizotumika ni milimita 20. Nguzo moja inatumia nondo 8. Kwa hiyo ni uimara wa hali ya juu. Jengo letu kwa uchache tunakadiria kuwa na ghorofa hata 10, na makadirio hayo ni kama bilioni 8. Awamu ya kwanza ni angalau tupate ghorofa 3 ambayo itatumika kwa shilingi kama bilioni 2. Sasa niendelee kuasa Waislamu popote mlipo duniani, Tanzania nzima, wale ambaye Mungu amekupa neema ya mali, amekuruzuku chochote, hebu lete hapa tu angalau tupige hatua. Itakuwa ni historia kama alivyoeleza Sheikh, huu ni msikiti mama. Ni kweli msikiti mama, tangu Uislamu umekulia ndo umeanzia kwenye msikiti huu. Ijumaa za ndani ya msikiti ndo msikiti huu. Uislamu Singida msikiti huu. Kwa hiyo ni rekodi moja kubwa sana nzuri. Niombe basi popote na wewe changia kheri katika msikiti huu. Lakini pia vile tutakuwa na sehemu ambaye patakuwa na mochwari hapa hapa. Ndio maana nilisema maelezo hayo mwanzo kwamba msikiti huu ni lazima uwe wa kisasa. Tutakuwa na mochwari hapa ambaye itaosha maiti zetu, tutawaswalia hapa msikitini, tutaenda sehemu yoyote ambaye mahala pake ambaye inahitajika. Sasa gharama ni kubwa, tunahitaji nguvu zenu Waislamu, tunahitaji namna yoyote ile ambayo utakuwa na uwezo naye. Karibu sana Muislamu, karibu sana muumini, tuchangie tujenge Uislamu wetu ili tupate malipo kesho akhera inshallah. Kwa machache haya niukaribishe katibu wa mkoa, amekuja kututembelea. Amon. Niukaribishe katibu wa mkoa pamoja na shekhe wa wilaya kutuona kwamba ni katika Katika watu ambaye tuko pamoja nanyi, mnatuunga mkono, mnatupa ushauri, pamoja na kazi ngumu kweli kweli. Hii ni kazi ngumu, lakini mnatupa moyo, mnatupa moyo, mnatupa ushauri. Kwa hiyo niwakaribishe sana, naamini mtaendelea kutuongoza na kutushauri. Sasa kwa haya machache, ndugu zanguni, karibuni sana katibu wa mkoa kwa ajili ya kutuasa kidogo, angalau kidogo inshallah. Karibu Sheikh wangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mheshimiwa Muadham, Sheikh wetu wa wilaya, Mheshimiwa imamu wetu, naibu imamu, katibu na viongozi wanakamati, mimi niseme kwamba nimefurahi sana kwa fursa hii ya kuja kuona maendeleo ya ujenzi huu jinsi unavyokwenda, na niseme tu kwamba niwapongeze kwa juhudi ambazo mmekuwa mkiendelea nazo. Na sisi kama mkoa ni jukumu letu kufika maeneo kama haya, kwa sababu ni maeneo yetu ya mipaka ya kazi. Tunahitajika kuelewa kinachoendelea, na ujio wangu ni kuja kutimiza wajibu wa kujionyesha kwamba pamoja na ugeni nilionao wa siku chache za kufika hapa, lakini nijisalimishe kwamba nipo na mjue uwepo wangu, na kwamba yale yote ambayo mnaona kwamba yanahitaji juhudi zangu, basi nimekuja mwenyewe. Maana kiutaratibu mngepaswa mje nyinyi. Sasa kwa sababu nyinyi hamkuja, mimi nimeona nije. Ili kama mliona kwamba kulikuwa na mlango umefungwa, basi niwahakikishie kwamba mlango uko wazi. Kwa yale yote ambayo tunaweza kushauriana, basi karibuni sana tuje tushauriane, kwa kuwa jambo hili ni letu na tuna wajibu wa kufanya. Kwa hiyo pale ambapo tuna cha kufanya, baada ya kushauriana, basi tutafanya. Kwa hiyo kwa ujumla, nafasi hii ilipopatikana, nikaona kwamba nimlete kiongozi wetu ambaye ndiye mwandishi wa mkuu wa Mheshimiwa Mufti aje achukue taarifa hizi ili zifike kwa uhakika, kwa sababu kuona kunapeleka ujumbe zaidi kuliko ni kuzungumza. Kwa hiyo atakachokiona Mheshimiwa Mufti kwa macho yake kitampa ile picha ya kuona kwamba Singida sasa tuko vipi na nini tunakifanya. Mimi niwashukuru sana viongozi wangu kwa nafasi hii, na kwa kuwa mengi yameshasemwa, yatoshe hayo. Mheshimiwa Shekhe, nishukuru sana kwa nafasi hii.
Basi ninadhani sisi kwanza tukushukuru katibu. Kiongozi anatakiwa kuonesha njia. Sasa umeonesha watu wa msikiti wa kati, na wao sasa umewafungulia mlango. Tukushukuru katibu mwema, mpole, unapenda kutuelekeza. Mwenyezi Mungu nawe akudumishe. Nichukue fursa hii basi kwa niaba ya wenzangu tuishie hapa, tumuombe naibu imamu atufanyie dua, haswa amfanyie mheshimiwa wetu Mufti ambaye anatuombea kheri saa zote. Anahitaji kuona maendeleo, lakini yawezekana ni moja ya njia ya kuonesha wafadhili watuletee na sisi ili tumalizie msikiti wetu. Karibu Sheikh.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amin.
Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana.
Amin.
Wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Amin.
Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar.
Amin.
Rabbana آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين. آمين.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم.
آمين.
اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم.
آمين.
اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم.
آمين.
اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم.
آمين.
ولا تعذبنا فأنت علينا قادر.
آمين.
والطف بنا فيما جرت به المقادير.
آمين.
سبحان ربك رب العزة
عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Lakini tunakusudia upana wa juu, upana wa juu kwamba tunajenga madarasa, maana yake shule kama tukijaliwa, maana yake msingi ujengwe wa shule kwenda ghorofa tatu, chini madrasa, juu yake shule. Ndio maana kama Arusha kwetu, kama Arusha.
Alafu tuna kisima.
Hili ni tawi la Azhar. Haya majengo amejenga shekhe wa Kimisri akiitwa Shekhe Nu'man.
Ala huko nyuma.
Chuo hichi kiliitwa Al-Azhar.
Ala
Ile Azhar ndio imetokea.
Ile kule.
Tumepata walimu zaidi ya mara tatu.
Ile sekondari imeanzia.
Azhar yenyewe tumeanza si hapa.
Ya vile tumechimba kisima cha kudumu.
Twende tukaone nini?
Rudia. Rudia. Tumechimba kisima cha kudumu.
Misikiti ambayo ina visima sasa takriban misikiti 6 au 5. Tumeamua ndani ya mji. Msikiti wa kwanza kuchimba kisima ni huu wakati, na ndio uliotupa dira ndani ya mji kwa milioni 10 fedha waliochangisha Waislamu. Lakini msikiti uliofuatia ni wa Takwa, ukafuata wa Istiqama wenzetu hawa, lakini ukafuata wa kwetu msikiti wa Mitunzuni na kule Nuru Salama. Tunahakiki kwamba tutokane na dhiki ya gharama ya maji. Alhamdulillah, hilo tumemaliza. Pia hata Mufti alisema tujitambue, tubadilike, iko siku tutaweka masola. Mimi nimefanyaje? Unajua kule Mitunduruni tumenunua sola, yale sola kubwa tumeweka kwenye kisima, hatuhangaiki tena umeme. Unajua maji yanakula sana sana, umeme unaliwa na hizi mota hizi. Tumeweka sola, na nyinyi Mungu akijalia tukifungua hapa tupate masola za maji tu zijitegemee. Mungu atasaidia. Karibu Sheikh Ali, mlichimba kwa kiasi gani kisima hichi?
Sisi kisima tumechimba kwa gharama ya milioni 10 na tumechimbiwa na mabwana fulani wanajiita watu wa bonde. Bwana. Kwa hiyo tumebahatika kupata nafasi hii, wakaja kabla ya kuanza ujenzi ndio tukachimba kisima, alhamdulillah, mita 110 yalitoka maji kama mvua Sheikh. Alhamdulillah, kwa hiyo tunashukuru. Lakini kiongozi wetu kama katibu wetu wa mkoa, tukuambie wazi, sisi hatuna mfadhili. Tunakwenda kwa nguvu za waumini na wahisani mbalimbali. Tunakamata hapa, tunakamata hapa, na chochote kinachotolewa kinafika. Ndio maana unaona maendeleo kama haya. Kwa hiyo wewe kama kiongozi wetu shekhe, tunakuomba na wewe unaweza ukasema lolote kuhusiana na msikiti wetu. Wewe una marafiki zako, una viongozi wakuu, una matajiri, tusaidie jambo kama hili, tusemee vizuri, tutangazie msikiti huu, basi inshallah Mungu anaweza akaleta ahueni, tukaendelea kumaliza msikiti wetu. Asante sana katibu, karibu sana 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 inshallah. Ndio haya, tunaendelea.
Kama duka tukaweka juu kule kidogo.
Naam.
Anazungumza unawapongeza wewe.
Kwa hiyo hapa ndio
Hapa sehemu ya mochwari kuoshea na ngazi za kina mama, napita hivi naenda
sehemu ya mochwari,
Sasa
na uwazi huu Tunataraji tuweke nani vyoo. Vyoo vitaanzia hapa mpaka kule na sehemu nyingine ile ya kule mpaka huko vya kina baba, kina mama vitakuwa kule. Ile ofisi ya zamani ile ndo kina mama taweka vyoo.
Sasa nilitaka tu nipate maelezo ya maji haya, kwa sababu maji si yamechimbwa kutoka chini na taratibu za maji zina utaratibu wake wa kiserikali, lakini pia kwa sababu yatatumika kwa binadamu, taratibu za kupima, yamepimwa haya maji?
Yamepimwa, kila kina vibali vyote vipo. Na wamerudisha na majibu.
Hili jambo la bonde hili, ofisi ya bonde, ofisi ya bonde, ofisi ya bonde maana yake wao wamepewa kibali na serikali. Sisi hatuwezi kuchimba bila wao, tunakuwa tuna vibali maalum ambao wanapima maji kuangalia mita hii. Ndio maana wamefika mahala choo wanachimba chini choo mita kiasi gani, lakini maji iwe kiasi gani. Wametupimia kila sehemu, usalama upo kabisa.
Na maji yana athari au hayana? Kwa hiyo wamesema hii mzuri hata kwa kunywa, hayana tatizo. Tunaingia hapa sehemu hii ndo ya lift. Hii hapa lifti. Kwa hiyo kama unavyoona ni lifti kidogo kubwa ambayo inahitaji watu wengi kupanda. Kwa hiyo wengine ambayo wana nguvu zake, basi ngazi ni hii hapa. Ni ngazi hapa basi. Ngazi watu wanapanda taratibu. Sasa hapa ndo tuangalie ndo ghorofa ya kwanza ambayo sasa tunataraji kutoa hizi nani hizi toa, basi tunaendelea na, lakini tunataraji tukishatoa hapa angalau tuanze basi finishing tu,
tuanze kufanya ibada,
tuanze kufanya ibada, alafu kule juu tunaendelea taratibu inshallah. Huku kidogo msikiti tunaona umekuwa mkubwa pale kwa ajili ya nani, twende tuone nani hii hawa wana twende ghorofa ile pande juu kabisa.
huku umeongezeka kidogo paka Kuna ngazi mbili
Ya nguzo hapo juu kidogo. Tunaendelea, tunapanda kwenye ghorofa ya pili sasa, ambaye ni matarajio yetu.
Watalala
Wale wako huko. Hapa ndo ghorofa ya pili, na muda si mrefu inshallah tutaanza kuweka nondo kwa ajili ya kusimika nguzo zingine ili kuendea hatua inayofuata. Kama unavyoona tunaenda hatua kwa hatua na kubwa yetu naona imekaa vizuri.
Kwa hiyo maandalizi ya kupandisha hapa yakoje mpaka sasa hivi?
Maandalizi yetu tunapatapata sadaka kwa waumini, lakini kubwa zaidi vibanda vile vinatusaidia, bado vinatusaidia. Kama mwezi huu inshallah tukikusanya hela yote
Mnaileta hapa.
Tunaileta hapa. Si lengo letu ili jengo liwe tayari, tujitahidi angalau mwaka huu usiishe, tuanze kusali inshallah.
Inshallah, Mwenyezi Mungu
Amina inshallah.
Basi.
Ngazi nyingine hii hapa ngazi ya kina mama.
Hii ndio sasa akina mama
Kina mama watatumia hii.
Wanatumia hii.
Sawa,
sisi akina baba pale. Lakini tunasema ile lifti kwa kuwa moja, wale dharura, kama kutakuwa na dharura ambao wanahitaji lifti basi watapanda, tutawaachia nafasi kidogo.
Sasa
Maana kusema uweke lifti mbili ni gharama sana.
Gharama ni
Kwenda kwa zamu.
Kwenda kwa zamu.
Panda kwa zamu. Alafu hapa panakuwa na mnara.
Mnara hapa na hapo mnara.
Sisi tunayefanya mazoezi. Sawa. Sisi tunayefanya mazoezi kupanda hizi ngazi safi.
Ndio safi sana.
Sawa.
Sasa tupige picha basi hapa mstari kwa pamoja. Tukae hivi tupige picha pamoja.
Hamisi, njoo dua ya mwisho uombe wewe, msikiti uishe.
Uishe mapema. Wewe khalifa hapa hapa.
Hapa hapa.
Karaga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tunahitimisha ziara ya katibu wetu wa mkoa akimtembeza mwandishi wa Mufti Sheikh Harith Nkussa. Tuchukue fursa hii kwa niaba ya Waislamu wa Singida mjini na kwa niaba ya Waislamu wa msikiti wa Kati na kwa niaba ya kamati ya ujenzi na kamati ya msikiti huu wa Kati, nichukue fursa hii, katibu wetu wa mkoa, umetenda jambo kubwa sana. Mungu akulipe.
Amen.
Kuondoka wewe mwenyewe na kuja wewe hapa, hatujakuita, umekuja mwenyewe, lakini ukamleta mgeni wetu kutembelea jengo hili. Tukuombe mara kwa mara, ndani ya siku 7 pita utuone, kutana na kamati yako ujue inafanya nini. Kama ninavyofahamu mimi haipiti hata siku moja, lazima niwaone wanafanyaje. Na sisi tumejipanga hapa, tumefanyaje hapa tulivyojipanga, tumejipangaje? Tunaye injinia anayejenga msikiti huu, lakini tuna mainjinia watano, wanayo mainjinia watano wana Singida ambao wanamfuatilia injinia anayejenga msikiti huu. Lakini tunaye mhasibu mkuu ndio huu, lakini mhasibu wa jengo hili ni Bwana Hatibu, na ndio mwanakamati ya ujenzi ambaye ndio mfadhili ambaye ikikwama jambo anafanya, afu baadaye tunaanza kulipa kidogo kidogo. Lakini kamati ya mwisho ambaye yuko nje ni shekhe wa wilaya. Mimi natembea kwenda kuitangaza kwa watu chini ya mwenyekiti watu wa wilaya, ndio anayesimamia mwenyekiti wa ujenzi wa kamati hii. Tumefanya kazi, tumejipanga, usije ukaona kwamba hatupo. Watu wanaweza wadhani sasa kaka, kazi yangu mimi najua, sio kila mtu anaenda kumuuliza injinia unaweka tafali gani. Sio kazi yangu, sio kazi yangu mimi shekhe, taweza kudanganywa. Ndio maana tumeweka mainjinia. Mainjinia wale watano, nyuma yake mwenyekiti wa wilaya ambaye ndio mwenyekiti wa ujenzi anasimama, lakini wanafatana na huyu imamu wetu kuona kazi inafanyika. Haya ndio ambayo tuchukue fursa hii kukushukuru. Mwenyezi Mungu akujalie sana.
Amen.
Baada ya kusema haya, kama una neno basi na la mwisho hitimisha mwalimu ombe dua.
Basi mimi niendelee kuwashukuru tu.
Ndio.
Niendelee kuwashukuru.
Naam.
Na kubwa ni ushirikiano. Bila ushirikiano hatuwezi kupita.
Naam.
Haya yote yamefanyika ni kwa sababu watu wanashirikiana.
Inshallah.
Na mambo huwa ni mawili, ni kushirikiana na kushirikishana.
Naam, naam. Naam.
Kwa hiyo ujio wangu hapa ni kuomba haya mambo mawili, kwamba tushirikiane na tushirikishane.
Naam, inshallah.
Pale ambapo kuna jambo tushirikishane. Baada ya kulishirikisha tutashirikiana sasa kutafuta majibu ya jambo hili.
Inshallah, inshallah.
Kwa hiyo
sisi ofisini tunalo faili. Tunalo faili la msikiti wa Kati, tunalo faili la msikiti wa Taqwa, lakini inshallah tukikaa vizuri tutawaomba watutolee fotokopi, lakini na wewe faili ukawa nalo litapendekeza zile nyaraka muhimu shekhe, tukatoa fotokopi katibu akawa nazo, itapendeza sana.
Jambo hilo ndio jambo la msingi la kuzingatia, kwa sababu vyovyote itakavyokuwa, kwa mujibu wa taratibu, mimi ndio masuuli.
Sawa.
Vyovyote itakavyokuwa.
Naam.
Nikukumbushe tu juzi kati hapa nimeletewa bili ya deni mnalodaiwa la ardhi
Tumesikia.
Umesikia?
Tumesikia.
Nimeletwa pale kwangu kwamba katibu unadaiwa hivi. Ndio nimekuja tu na nakutana na hivi basi. Kwa hiyo baada ya kuangalia ikabidi sasa nimpigie mhasibu, hebu njoo bwana, hapa kuna jambo, tunafanyaje jambo hili? Unaona, kwa hiyo tushirikiane,
Na sisi tunaomba inshallah tutalilipa kutokana kwa mujibu.
Mimi nipo pale, ni mtumishi wenu na haya ndiyo majukumu yetu tuliyotumwa kuja kuyasimamia. Nioneni ni mwenzenu katika jumla ya wanakamati na mimi niingize humo ili tuweze kupeleka jambo hili. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asante sana.
Shukran.
Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina. Inshallah tusome sura tatu, Mungu atufanyie wepesi inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Qul a'udhu birabbil falaq
min sharri ma khalaq wa min sharri
ghasiqin idha waqab
wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin Bismillahir Rahmanir Rahim.
idha hasad.
Alhamdulillahi Rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana atina fid dunya hasan wa fil akhirati hasan wa qina adhab.